Ore entoki nikiyieu tene naa ntokitin aja ake, mee sapuk iyiok enkiguana amu mikinchoro. Ntokitin aja ake kiyieu tene. Ore entoki namba moja nikiyieu naa pee kidol orbungei lang' nidoldol ajo esipa etipikaki ng'ole enkaji kake nele etupukuo. Mee ninye nayawua yiok ene? Matooshoki ina nkaik. Kake ore entoki eare naa piiyiolou ajo kitii tenebo naa ikiomonu ajo mikiata enkae rihina, ajo ake rihina nikiata tele donyio, Enkai eshumata o naboisho ang' tenikiata. Mikiata enkae. Metaa tenikijo mairoro ilomon kumok, meeta sababu pee kiro ilomon kumok amu kiyiolo ajo ore orbungei neton eeta ilomon kumok naa enikiro enaa iltung'anak kumok tene netii ilaitadoiki tenakata nchoo migila orbungei atum irkulie tokitin naapuo aikaja ayaki. Kekigira aaning'o? Amu emboo kitok ena naikaja. Ore naa enalo akaisho oltung'ani askofu Alala metasai ake iyie Enkai. Ore ake piidip atasai Enkai nikibolu orbungei meeu aitashe niroroki intae. Kake ore elotu orbungei tenewueji ake itashe orbungei niroroki intae, mikiyieu oltung'ani yoyote oporoo ng'ae. Amu kiyiolo ajo etii laitodolu enyorrata naleng' oyieu niibung' niihir neng'urrur keng'ae nikiyiolo enaa keeta enkinyi toki natiakaki duo shomo elie. Hapana, miporoo. Akitashe ake tene niroroki intae teninyor tisiraki message tiaki nakupenda sana tekunda taaduo esirit ang'. Ore amu orkuti enkae toi. Ore noo ng'otonye tisiraki message tiaki pole enkerai ai. Kake pilotu ake iyie ailelie nkulie tokitin hapana. Hapana. Merisio tenakata nji earata napikita yiok irmang'ati wenikipikita ate. Metaa aata uhakika ajo tenedou naaji Enkai piilang' iyiok iltauja kiata iltung'anak laa kelaki ade ninche teipa tenkaraki ena kiguana. Kake nchoo kelaki homo amanaa duo amu kiyaki.
La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mimi niwashukuru kwa sababu mmekuja kunipokea na kunisalimia. Nipende kuwaambia kwamba mimi ni mzima kabisa. Lakini niwashukuru na nishukuru jeshi la polisi kwa sababu wamefanya kazi yao kwa uweledi bila kushinikizwa, sijapigwa wala sijanyimwa chakula, ila nimekataa kula mwenyewe. Kwa hiyo niwashukuru jeshi la polisi kwa sababu kama walikuwa na mashinikizo aina yoyote, wao wamefanya kazi yao. Nimepelekwa Karatu, nimehojiwa, nikapelekwa Arusha usiku, nimelala kwenye chumba siku zote tatu. Wao wananiletea chakula, lakini nilikataa mwenyewe kula kwa sababu sikwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo basi, kwa sababu kwenye hali tulionayo sasa hivi, mimi nipende kuwaambia kitu kimoja. Watu sasa hivi watakuja kutuchokoza kwa sababu kuna maneno wameshapeleka kwamba sisi tutawapiga askari. Ni waombe wananchi wangu, mtu yeyote akija kuwachokoza msimguse, fuateni sheria. Si sawa? Msimguse mtu yeyote. Tanzania hii inaongozwa na sheria, tufuate sheria. Na sisi wenyewe ambao tumebambikiziwa, kwa sababu bado hatujui kama tutapelekwa mahakamani au la, pamoja na wale wenzangu 39, mimi niwaombe kila mwananchi wa Tanzania hii, hakuna mtu aliyopo juu ya sheria. Hata wale wanaotaka kubambikizia watu kesi hawapo juu ya sheria. Na mimi naamini na wenzangu 39, sheria itaenda kuongea na siku ya mwisho tutakuwa free. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi wangu. Mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mbunge wenu, mlinichagua nyie. Pale mtakaponiambia changamoto zenu, nitafikisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuogopa na bila kumumunya maneno. Nitafikisha kwa sababu nyie ndio mmenichagua na mimi ndio mtu pekee kutoka wilaya ya Ngorongoro kati ya watu 274,000 ndio naruhusiwa kuingia bungeni na kusema shida zenu. Kwa hiyo ni lazima niendelee kusema shida zenu. Kila mbunge atasema shida za wananchi wake, na mbunge wa Ngorongoro havunji sheria, hamtukani mtu akienda kusema shida za wananchi wa Ngorongoro. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, nawapenda sana. Asante kwamba mmekuja kutupokea, lakini hapa wenzetu kuna ambao ni wagonjwa. Nawaomba sisi tuondoke, Tuende Endulen kwa sababu kuna wengine bado ni wagonjwa na bado tunaambiwa labda tunavunja sheria, lakini enda yela danya ndai tiatu altau. Endulen safi, wakina mama safi, enda kwenda bagi nala enda suba. Nipende kuwashukuru sana wananchi wetu wote, hapa ni nyumbani kwangu, karibuni sana Endulen, jipigieni makofi. Wale mliotoka Ololosokwan, hapa ndio nyumbani. Najua mheshimiwa diwani alishafika na wengine wameshafika, karibuni sana, ndio tunaishi hapa. Lakini niwashukuru wananchi wote mliojitokeza kunipokea. Hii ni salamu kwamba kiongozi wa wananchi sio kibaka wa kukamatwa kama kibaka. Kinachotakiwa, mimi ni kiongozi wa wananchi, nina ofisi yangu, nina nyumbani kwangu. Kama mtu alitaka kuja kunikamata angeniletea barua na ningejitokeza kama nilivyokwenda mwenyewe. Lakini sio mtu kuja kwenye makazi yangu na kuanza kufyatua risasi hewani au kumkamata mtu mwingine kwa sababu eti unamtafuta Shangai. Mimi ni mtu mmoja, wana Ngorongoro ni watu wengi, hawana sababu ya kuumia kwa sababu unanitafuta mimi. Njoo kwangu binafsi. Lakini niwaambie kitu kingine. Najua wananchi wa Endulen sasa hivi wanaume wengi wapo porini kwa sababu ya operation inayofanyika kwa giza ambalo watu wengine ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hawataki kusema kwamba kuna operation ambayo wananchi hawali nyumbani. Mimi kama mbunge wenu nitafikisha kwa serikali. Serikali haiishii mkoani wala haiishii wilayani. Ninachojua sasa hivi Endulen hawaendi kusaga unga, hawaendi madukani, vijana hawachungi ng'ombe, watoto hawaendi kuchunga kwa sababu ya kuhofia risasi zinazopigwa ovyo, puto zinazopasuliwa ovyo, na hiyo haikubaliki kwa nchi ambayo inaongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nitakachofanya nitafikisha kwa ngazi zote. Kwa hiyo niwaondoe hofu. Kama mtu ana uhakika na mtu yeyote aliyefanya vurugu mnada wa Endulen, haina haja ya wananchi kwenda porini tena. Waje na picha, tutaenda mnadani, waje wamchague huyo anayemtaka. Lakini sio wananchi kwenda porini. Kama kuna mtu anahitajika, niwaombe wananchi wa Endulen, twendeni kesho mnadani, tampigia RPC waje wamchague mtu anayemtaka. Lakini wananchi hawatakiwi kwenda kulala porini. Kuna wanyama wakali, ni lazima kwa nchi ya amani kama Endulen. Nimewaona vijana wetu wamepauka uso, wakina mama wameshtuka, lakini naomba niwaambie, haya sio maagizo ya rais. Haya ni maagizo ya watu ambao hawatutakii amani kama watu wa Ngorongoro. Haya sio maagizo ya rais, wasije kumpakazia. Kuna wengi wanasema ni maagizo ya rais, lazima tutekeleze. Hakuna. Kila mahali, hata kule mjini watu huwaga wanatoa matukio, lakini sio kila mtu aliyoko njiani anakamatwa. Ni yule mhalifu ndiye anatakiwa kukamatwa. Wananchi wangu, mimi nipende kuwaambia, mimi nipo salama. Nimeenda kuhojiwa Karatu saa 7 usiku, nikapelekwa Arusha. Polisi hawajanigusa, hawajanipiga. Nilichofanya, hawajaninyima chakula, wamenibembelezea. Kwa hiyo kilichotokea ni mimi mwenyewe nimekataa chakula. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, kwamba mimi binafsi ndio nilikataa kula chakula na sio polisi wameninyima. Lakini niwaambie kitu kingine, Naomba, kuna watu wamepandikizwa kwa ajili ya kuwachokoza wananchi wa Ngorongoro ili waonekane ni wakorofi. Kwa hiyo niwaombe kitu kimoja. Mtu yeyote anayekuja kukutafuta ili kusema nyie ni wakorofi, mwacheni aende zake. Si sawa wananchi? Wangapi mnaniunga mkono kwa hilo? Wasiwachokoze ili muonekane nyie ni wakorofi. Wamepandikizwa ili kuja kututafuta, watawatafuta wananchi. Mimi niwaombe hao wanaokuja kututafuta hawapo juu ya sheria. Tuwanoti wakiwa kwenye magari yao, tuandike namba za magari. Wakiwa kwenye nguo zao za kazi, wakija kuwachokoza, msiwapige wala msiwachokoze. Wakiwachokoza waache, na wao hawapo juu ya sheria. Ndicho wanachofanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi niwaombe msiwabuguzi, wafanye kazi zao, wala msiwaogope. Kama kuna mtu yeyote ambaye ni mtuhumiwa, waje wamtafute, watuambie jina lake, lakini sio kila mtu anayepita njia ni mhalifu. Hapana, haiwezekani, haitakiwi. Hawa wananchi ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Lakini wale ndio kinajo kitondai. Lakini swala lingine la kusikitisha, siku niwaambie, nimepata taarifa kutoka kwa wananchi kutokana na askari kwenda kuwafukuza vijana usiku na kupita kwenye maboma, kuna wakina mama wametupa mimba. Cha kusikitisha zaidi kule Oldarpoi, kitongoji cha Oldarpoi, siku kulo Engidinga, askari walipoenda karibu na boma la Olendetiai, kuna mama alikuwa amefariki, lakini hawakujali, wakawafukuza watu wasimzike huyo mama. Hii sasa imepitiliza ubinadamu. Hata aliyekufa asizikwe, kwa sababu tunamtafuta mhalifu, mhalifu atafutwe, lakini Utanzania wetu, umoja wetu, upendo wetu usidharaulike.
Naitwa Julius Olekitaika, ni kiongozi wa mila. Kwa kweli kuachiwa kwa mbunge wetu tulifurahi, kwa sababu mwanzoni tulisikitika sana kwamba amekamatwa bure, hatujaona kosa lolote alichofanya, kwa sababu bahati nzuri watu wengi walikuwa mnadani na aliondoka mapema. Kwa hiyo tunafahamu hajahusika na lolote. Sasa sisi tuliweka hisia kwamba wanataka kumpoteza mbunge wetu alafu tubaki bila kiongozi. Lakini kingine ambayo imetusikitisha sana, baada ya mbunge kufichwa, wale askari waliokuwa wanazunguka kwa kamata wahalifu, ambaye pia na sisi tunaunga mkono kama basi wale wahalifu wangepatikana. Lakini tatizo iliyotokea ni kwamba walienda maboma hadi boma, wakaenda wakakuta watu ambao walikuwa wameenda porini kuchinja ng'ombe yao na ni wazee. Walipofika kule wakawafukuza wale watu, wao wakachukua zile nyama, wakachukua na mafuta, wakachukua zile vitu vyote iliokuwepo. Watoto wanne waliokuwepo ambao wao walishindwa kwenda sababu ni wadogo, wakawachukua wakaenda kuwatupa sehemu zingine. Watu wamepiga mwano kwenda kuwatafuta tena wale watoto. Kwa hiyo kidogo ilitusikitisha sana kwamba basi serikali yetu iwe makini, kwa sababu kama watu wote wameenda porini, yani mpaka sasa watu wako porini, wamefukuzwa, mpaka wakina mama wamekimbia porini, hawajapigwa, lakini unakuta wengine wanakutwa nyumbani, mara wanasukumwa. Yani imefika mahali mpaka tukaona hivi tumekuwa wakimbizi. Kwa hiyo kwa kweli ninashauri serikali wawe makini na haya maswala, kwa sababu unaweza ukafanya kumtafuta mtu, kumbe unaua raia wote. Kingine la mwisho, naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi wawe makini, kwa sababu wanataka kupoteza chama. Naona kabisa kwa mbali kwamba Wananchi ni wapole wa Ngorongoro kwa sababu wangeshaondoka kwenda upinzani, kwa sababu CCM hawajali na ndio chama chao.
Kwa jina naitwa James Tikul. Kwa furaha, tuna furaha sana kubwa sana kwa mbunge wetu kuachiliwa na sisi pia. Kwa hiyo tuna furaha sana. Mimi mwenyewe nimekamatwa Kanchiro. Niligaragazwa mbaya, nilipigwa sana. Tulikuwa watu wanane, tulipigwa kweli kweli. Mpaka tukapelekwa Karatu, tukanyanyasika sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka salama, lakini tuna majeraha. Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, naumwa mguu sana, lakini niligaragazwa sana nikapelekwa Karatu wakati naumwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mbunge wetu, tuna furaha sana kwa sababu mbunge wetu imeachiliwa. Tulikuwa tunaambiwa kwa nini hamhami Msomera? Tukasema sisi hatuwezi kuhama Msomera. Tunafia hapa Ngorongoro kwa sababu mababu zetu na mama zetu tulialifia huko, na lazima sisi tufie Ngorongoro. Hatuhami kabisa. Kwa hiyo tumeandika hivyo. Nawaambia, wakasema lazima muhame. Tukamwambia mbona nilikuwa ni hiari? Wakasema sasa hivi ni nguvu, lakini sisi tuliwaambia kabisa sisi hatuhami. Sisi tungekutana na rais tunamshauri kabisa atuachie sisi uhuru kwa sababu wanatunyanyasa sana. Unayoendelea huku ni unyanyasaji mtupu. Sisi watu wa Ngorongoro hatuna amani tena. Tunanyanyasika kabisa. Kwa hiyo watu wa Tanzania kabisa wanatuona sisi watu wa Ngorongoro hatuna, sisi sio wa Tanzania, ni kama wakimbizi. Kwa hiyo tunamshauri rais kabisa atuangalie kwa sababu si wanatuona sisi kabisa, sisi sio wananchi wake kabisa.
Kwa jina naitwa Steven Orproko Ikerika. Mimi ni katekesa. Nimekamatwa tarehe 17. Tarehe 15 tulikuwa kanisani mpaka kipindi cha saa 4 usiku, mpaka tumeombewa kupita eneo, kwa sababu kilichotokea mnadani alipigiwa mkuu wa kanda akaturuhusu tupite. Sasa tulipokamatwa sisi, nilikamatwa Bomani saa mbili kamili asubuhi. Niliona kikosi magari mawili. Sijakimbia kwa sababu sijui tukio lilichotokea. Niliona tu kwa simu kwa nini jioni, ila sikujua kilichotokea kwa sababu tulikuwa kanisani, tulikuwa tuna wageni pale kanisani. Kwa hiyo tulikaa kwa hapa shamra shamra mpaka muda wa saa 4. Kwa hiyo sasa tulichokamatwa kwa kweli tulipigwa, tuliumizwa kweli, na baadaye tulipoumizwa yale magari mawili kwanza tumejazwa, ikawa sasa ni spidi na wakimbiza watu. Pia magari imetuumiza. Lipo kuna sehemu tulipita gari liruka kumkimbiza mzee mmoja kule, ambapo pia alirushiwa risasi 3. Tukiwepo tulikuwa tunaangalia, lakini bahati nzuri tunashukuru Mungu haikupatwa. Kwa hiyo tulichokamatwa sasa mpaka leo hii tarehe 24 jana tulitoka, tulizaminiwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, ila kwa kweli tunasikitika sana kwa sababu hatujui likamatwa, hatukuhusika tena ni mnadani. Kwa hiyo nilikuwa ni sehemu ya watu wengi sana.
Yaani wamenifuata porini maafisa usalama, yaani wakiwa wamevaa nguo za Kimasai na bunduki zao mgongoni, kiasi kwamba niliogopa nikakimbia, kwa sababu sikujua kwamba nani huyu aliyoko nyuma yangu. Kwa sababu laiti angekuwa ni polisi ningesema basi mimi ni mhalifu, lakini kwa sababu alikuwa ni maafisa usalama na amevaa nguo za Kimasai niliogopa. Nikasema ngoja nikimbilie nyumbani. Wakaja nichukulia nyumbani hapa. Wamekuja nyumbani hapa, wamepaki magari yao, wale maafisa usalama. Nikasema asubuhi yake ngoja nikaripoti. Kwa sababu lengo ni kwamba hii ni Tanzania yetu, Tanzania ya amani tulioijenga kwa msingi ya ujamaa. Kwa hiyo sisi ni watu wa amani.
Naitwa Shoto Kitamwas, ni diwani kata ya Laililai, lakini ni makamu mwenyekiti wa baraza la wafugaji Ngorongoro.
Kwanza niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa na kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuweza kumpata mbunge kwa siku ya leo, ambaye ni siku sasa ya 5 toka apelekwe na aende polisi kuripoti mwenyewe. Mimi niseme kwamba pamoja na shukrani zote ya kushukuru serikali, lakini bado natoa masikitiko yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunajua mimi kama diwani ni mwakilishi wa wananchi na mbunge ni mwakilishi wa wananchi, na hakukuwa na sababu yeyote ya kumweka mbunge kisusuini, kumficha kwa wananchi wake takribani 270,000 wasijue mahali alipo kwa muda wa siku 3. Kulikuwa na sababu zote za kumweka wazi na kumweka sehemu anakojua, kwa sababu alikuwa ameitwa kwa kile wanachokiita ni kuhojiwa. Lakini nitoe wito pia kwa serikali kwamba swala la kuhama ni swala la hiari na hatujawahi kuwakataza watu kuhama kwa hiari, lakini isiwe sasa ni swala la kulazimishwa. Maana yake sasa tunachokiona sasa hivi ni swala sasa tunaona watu wanaanza kulazimishwa kuhama kwenda Msomera kwa nguvu, na huku kuendesha operation ya kijeshi katika hifadhi ya Ngorongoro si sawa. Kwa sisi naona si sawa, kwa sababu wananchi wa Ngorongoro ni sikivu na wanasikia. Na nifafanue kidogo. Tunawapenda waandishi wa habari. Kwa wale wanaosema kwamba wamepigwa waandishi wa habari, wale waliopigwa sio waandishi wa habari. Hawakuwa wanaleta habari na hawakutoa taarifa kwa mtu yeyote, aidha mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wala mtendaji yeyote wa serikali. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema ni vurugu zilizotokea sokoni. Haikuwa ni kitu ambacho kimefanyika, ni vurugu ambazo zimefanyika sokoni, ambaye ni jambo la kawaida, na vurugu nyingi zinatokea sokoni na watu wanamaliza. Niseme tu kwamba mambo kama haya yakitokea, watu wapewe nafasi ya kuzungumza kwa pamoja na kusema jambo, kwa sababu ni mambo ambayo yanazungumzika. Na nitoe mfano, ni juzi tu wa maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walimpiga kijana wakamtoa meno yote, na ilionekana Tanzania nzima, lakini hamna hatua yoyote iliyochukuliwa. Tuliongea kama wazee tukamaliza. Sasa inakuwaje hii ambayo ilikuwa tunaongea, tunatumia rasilimali za serikali, yaani kutakatisha rasilimali za serikali kwa kuunda operation ambazo zinagharimu kodi za Watanzania pasipo na misingi yoyote. Tunateketeza rasilimali za serikali, kodi za wananchi, kwa kusema tunatoa elimu kwa watu wanaohamia Msomera. Ile hahitaji elimu. Kwanza ni washauri serikali, watu wote waliojiandikisha waondolewe, alafu ndio mlete tena habari ya elimu wakati hakuna mtu ambaye alijiandikisha, ili sasa muone kama watu wameondoka. Watu wanatakiwa waondoke. Kuna mwananchi wangu wa kata Lailila alijiandikisha mwaka jana mwezi wa 5, mpaka sasa hajachukuliwa, hajaondolewa kwa sababu ni mtu maskini, ni mtu ambaye ana fedha za kuwaonga wale wanaowahamisha watu. Kwa hiyo yeye, maanake sasa hivi hata pia ukitaka kuhama, wale wanaoendesha operation unatakiwa uwape hela ndio waweze sasa uweze kuhama, ili uweze kuhama kwa haraka. Kwa hiyo niombe kabisa kwamba nitoe wito kwa serikali kwamba wanachotakiwa kufanya ni waongee na wananchi kwa njia salama na kwa njia ya amani, lakini sio kwa njia ya operesheni, kwa sababu sisi wananchi wa Ngorongoro hatuna shari na serikali, hatuna ugomvi wowote na serikali, tunaipenda kama mnavyojua. Kuanzia mwaka 1960 wananchi wa Ngorongoro ni wananchi wa CCM, hawajawahi kubadilika. Lakini sasa hivi naona serikali, yani sisi tunapenda serikali, lakini serikali haituhitaji. Chama cha Mapinduzi tunaipenda, lakini Chama cha Mapinduzi haitupendi sisi wananchi wake. Niseme kweli, mimi kama mimi na kama mwakilishi wa wananchi siamini kama Mheshimiwa Samia anafahamu hili swala la watu kunyanyaswa kiasi hichi, kwa sababu yeye ni mama na anajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo siamini, mimi najua ni kwamba anapotoshwa na anadanganywa. Kwa hiyo mimi nafikiri wasaidizi wake ndio wampi taarifa ya uhakika, lakini mimi kama mimi siamini kama Mama Samia anajua haya tunayotendewa sisi kama wananchi, kwa sababu si wananchi wa Ngorongoro, ni Watanzania. Tunastahili kulindwa na katiba ya nchi kama ilivyo kawaida kwa makabila yote. Sasa hivi tunaona kama operation inaendeshwa sasa kimasai Masai kikabila. Yaani tunaona kwamba sisi tunaona hii inaitwa sasa operation Tokomeza Masai. Sasa sisi ndio tulilinda rasilimali za nchi hii. Tumelinda mababu zetu na tukarizi na tunaendelea kulinda na tunapenda wanyama na wanyama wanawapenda Wamasai pia. Kwa hiyo hata wanyama wanawapenda Wamasai, na tunasikitika sana kuona kwamba tunaletewa kurupusheni ya namna hii.
Ushauri wako kwa rais angalau?
Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali, waje tukae meza moja, tukae tuongee na tuambizane namna wasaidizi wa serikali wanavyotuumiza.
Mimi nashauri tukae meza moja tuongee. Hamna kitu ambacho hakiongeleki. Kila kitu kinaongeleka. Hatuhitaji mambo ya kijeshi hapa.